Unafanyaje?
Kama maokoto tulipata na kanunua.
Wewe una uhakika mwenzio hata sina. Maana chimbo langu hata lija tena.
Kabisa.
Eh.
Ah.
Haya.
Kaburi la bibi. Yeah.
Jamani, naona hapa uko kwenye mambo ya ususi shoga yangu.
Eh, karibuni.
Asante, hapa kumeamkaje lakini?
Jambo.
Kina dada, habari zenu? Ah, shoga yangu naye hata kunikaribisha kiti hamna.
Ah, shoga, kiti hichi hapa.
Shoga yangu, hapa yenyewe nipo wangu wangu na ubuyu si wa nchi hii.
Mavuruge huyu.
Tena hatari mavuruge ndio mie hapa yenyewe mbili ikae tatu ya kushikia. Shoga yangu huko bondeni leo leo katika kupita pita nimemkuta Pamela kazimia huko bondeni, si mchezo.
Kakumbwa na nini tena?
Mwenzangu Pamela huyu wa kufanya hivi leo nakwambia sijui danga gani huko, nakwambia kanini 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 yupo hapa, nakwambia kwenye chimbo la hapa.
Mungu wangu.
Nakwambia mamake na pressure juu. Yaani mpaka navisimulia dakika hii. Mamake mpaka saizi bado yupo ndani tu, kutoka hamna.
Mtume.
Tena hatari. Anakwambia shoga yangu tena moto.
Kweli au mbea? Maana wewe unaweza.
Ukweli ndugu wangu. Alafu anakaja kukuchamba wewe, nakwambia munyuli na munyuli na huyu nani huyu anajifanya zake yeye anajua sana. Anajifanya yeye queen. Kwa uzuri gani alikuwa naye, ngozi yenyewe bandia.
Mimi eh?
Anajishaua hata uzuri wenyewe hana. Yaani akienda mbele kama anarudi nyuma.
Jikuta ndo yeye mwenyewe akipita mtaani anajikuta ndo yeye yani.
Haja ujua huu mtaa unavigagula ndugu yangu. Mimi mwenyewe jana nimelala na nguo, nimeamka asubuhi nimeamka bila nguo.
Hatari.
Umejikuta kwa ndani nje.
Ndani ndugu yangu. Amesema huyu mkaka anaifanya na mdomo sana, tulia tumuoneshe.
Pole shoga.
Huu mtaa una hatari ndugu yangu. Yaani Pamela yule sina hata hamu naye. Pamela alivyokusema wewe hata hamu sina. Kakusema kweli kweli.
Mwache abaki na uzuri wake.
Na wewe ndugu yangu vipi?
Vipi hapo jamani? Wapo kwenye kikao chenu wenyewe 2000.
Tupo.
Sasa jamani mnawalisisha mpaka watoto kama hawa jamani.
Hamna.
Hao ndio mkondo ufuata maji yake.
Hamna, ukiona watoto kama juazi kijio kimekuwa.
Ya tukana hii namba hii. Hii.
Namba chafu eh?
Ipo vizuri.
Ah, ipo
45.
Mtaani yolaga hii namba ina balaa.
Tani wapi bana, mimi ndio mavuruge mwenyewe.
Vipi jamani mama, nasikia kulikuwa na sponsor mtoto wa nani hapa.
Nawe naye Anavipenda ubuyu huyu.
Anapenda ubuyu.
Sio unipe basi ndani ndani kwa asili jamani.
Wanga ka daktari wa figo.
Kama unataka ubuyu kae chini karibu.
Ah, asante bwana, nikae kidogo nipate hata umbea maana siku mbili taarifa habari sijatangaza kabisa.
Na wewe Anavyoupenda na kwambia si mchezo.
Unavyoupenda.
Navyopenda wenzako yani balaa. Sijaupata. Jamani, niambie mara sikia nani Pamela
Si yule Pamela aliuzimia juzi hapo bondeni hapa.
Kazimia wapi tena?
Alizimia hapo bondeni ndugu yangu, sijui kapigwa kipapai, sijui yani hata ieleweki.
Kipapai figo zitakuwa zimefeli.
Ndugu yangu.
Kama na kitu kizito.
Mama yake mpaka tunavisemea hii mama yake
Usishangae figo zimefeli figo. Maana siku hizi kuna maradhi ya
Yule kakubwa tu na kitu kizito.
Kweli, Kweli ndio.
Ila sema haina mbaya, mara demu yule bana yule alifanya fiskali sana mtaani hapa. Mimi mwenyewe nimeshatupia kodi zangu mara nyingi tu anachomolea. Oh. Nini? Mwamba, mimi natumia swaga zangu zote za marehemu mzee babu, mimi napiga midawa yangu yote alafu mtoto akuja anikataa.
Kweli.
Unatumia hadi dawa.
Yaani ubisho wote mtoto akuja eti anilingie.
Usta wote huu.
Anaambia oh bana sijui na nini na mtu wangu na mtu wako wapi wewe?
Mtu mwenye bandia huyo.
Lakini vipi si anaendeleaje au ndo kasha kufa?
Mwenye Pamela.
Mm.
Yaani hapa hata ieleweki kila mama yake ipo oi tabani.
Ah, kama akufa afe tu bana, mama mtu unalinga linga akati kitendo cha muda mchache mtu
Mpaka inabaki.
Bana ndiye bana safi. Bana safi. Chagua chagua. Mitandio. Mitandio mikali hapa. Mama mtu vipi? Vipi?
Oh, karibu.
Safi. Mbona hali ya juzi hapo?
Mimi niko fresh.
Basi. Toka huko nimepishana shoga yako hapo vipi? Naona alikuja kukutembelea.
Kapita tu hapa namsalimia mara nasikia mtu ananifunza.
Achana hao ndo wanafiki wenyewe, achana. Sasa manini? Bauza mzigo hapa. Toka huko nimekutana mchumba shambazwa mmoja kama huu. Sasa fanya tunafanyaje? Mazingira fun. Chagua chap.
Vitu vizuri, sasa sina hela.
Mzigo si hapa amazing uba mzigo naita uba ni vitoko kwa chumba watu wananitamini hapo atakabule mimi sielewi mzigo. Mambo fulani kwa chagua hapa mzigo hapa. Sasa sikia huu ili ijabu. Chagua mitandio. Nimebaki mizigo hii hapa.
Au tunaje uniachie upitie baadaye. Tunajua hali yangu sasa hivi ilivyo.
Sasa na nini? Jioni hapa mimi narudi hapa. Sasa mimi jioni nitakufusia. Sasa hivi kuna mzigo na nikupokea hapo kati. Na ule mzigo mtamu nikirudi hapa nitakubazia au vipi?
Basi hamna shida.
Baridi hapa. Sasa vipi sasa mkwe hapo? Mbona simuoni?
Ah, yeye bado anaumwa.
Sasa hamna shida mama. Uji umeweka sukari? Nitakuja kukuletea chai. Uji unaumiza tumbo. Kwa mimi niendelee kubaruza.
Sawa, karibu.
Hamna shida.
Bwana mkubwa.
Kama kawa, vipi kijana wangu?
Salama kabisa mkubwa.
Naona toka siku ile nimekuagiza kazi yangu umefanya vizuri kweli?
Kweli mkuu, nimeifanya ile kazi na imeenda vizuri mkuu.
Kweli?
Safi kabisa mkuu. Yaani imeenda safi kabisa kama ulivyoniagiza.
Angalia kijana, sio nikakupa faini nikala watoto.
Hamna mkuu, yaani ile kazi nimefanya safi kabisa na nimefanya kwa akili moja kubwa sana mkuu.
Kijana. Kijana. Basi haina shida.
Eh.
Atakaa kwenye mfumo. Mimi sishindwagi kitu.
Hamna shida mkuu.
Mimi ndo machete.
Sawa bwana mkuu.
Kipala Igwe.
Eh. Sawa bwana mkuu.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo kamwe.
Eh, hii kweli.
Ndo mimi hapa.
Sawa mkuu, mambo yameenda vizuri.
Basi haina shida.
Mambo yani yameenda vizuri kabisa.
Natumaini baadaye kutakuwa kuna kikao, nitakupigia simu je Kilingeni na wenzako wengine. Si unanielewa na jambo.
Sawa mkuu.
Basi tutaonana.
Sawa bwana mkuu.
Pi. We Pi. Unaendeleaje? Nikwambie nini? Nimekuja tu kuona hapo.
Karibu, mimi najipumzisha pumzisha.
Asante. Nimekuja kuangalia hapo. Nilikuwa napita njia nimekuwa nalala hapo, nimekuja kupitia na kuja kusalimia, kujua na hali yako unaendeleaje. Haya, tunashukuru jambo. Haya. Kule kwa nimekuta yule mkaka ndio kaniambia mpo kwa bibi yenu, maana nimefika hapo.
Baada ya hali ya mama inazidi kuwa mbaya, tumeamua kuja kwa bibi.
Sasa iko wapi bwana?
Yuko ndani.
Naweza kwenda kumuona?
Yupo tu.
Ah, basi tu nikamuone. Nyanyua jamani. Mama. We mama. Shikamoo. Unaendeleaje? Bado. Sasa rafiki yangu vipi? Tujichange change tumpeleke zahanati mama.
Yule Hilo ndo lisahau, maana hapa inabidi ndo hivyo tu.
Janga zito kabisa. Yaani mama anaumwa kweli. Angalia vilala anavyotetemeka hapo.
Eh, imebana humu.
Tumpeleke zahanati.
Ndio hivyo, yaani kila siku madawa tu, yaani inazidi kuzidi.
Hatari hiyo.
Basi be mama.
Kwambia mjukuu wangu yuko wapi?
Mjukuu wako mapombe.
Maana hata mimi mwenyewe sielewi.
Haonekani.
Na tangu asikio naumwa au mimi mwenyewe naumwa, sijawahi kumwona hata siku moja.
Tukamfuate sasa. Tukamfuate.
Ukija haya, usipokuja haya.
Tena mjukuu wako mwenyewe mipombe huyu, yaani ukimwambia tu kosa la kwambia pombe nini nyumbani mimi sina adogo. Tunafanyeje?
Mimi nakusikia nyinyi tu.
Sasa tunafanya harakati ndo tumpeleke zahanati.
Atakuja kukufa humu ndani.
Hamna. Sasa tufanye jitihada hapo tupate usafiri tumpeleke hospitali.
Haya. Twende tukatafute tumpeleke. Haya. Tukatafute kwanza. Haya, gua pole. Haya. Sasa shoga yangu na nyumbani, nikipata hela nitakuja kukuambia.
Poa, karibu.
Asante.
Nitashukuru ungesaidia.
Haya, karibu kwetu.
Haya, karibu.
Haya, mimi naenda.
Mtoto unaonekana una kelele sana kwenye kijiji hiki, si ndio?
Kiele cha nini? Nitaenda kwenda kumwangalia mama yangu nikuogope wewe.
Haya. Kilichokupeleka huku kitu gani?
Kwenda kumwangalia mama yangu.
Kwenda kumwangalia mamako. Kwa hiyo unaonekana una kelele sana na katika nani watu wa kijiji hiki, si ndio?
Mimi sina kielele, wewe ndio mnanili kabisa wewe.
Nini?
Mchawi wewe.
Mimi mchawi, si ndio? Nitakuonesha wewe kijana.
Unionyeshe nini wewe?
Utaona mimi ndo machete.
Ndio utajua wewe baba.
Haya, haina shida.
Wewe ni facha kunifanya wewe.
Sawa, haina shida.
Una shida ni shamba nini?
O jamani, wanangu waliniambia niache kulewa, lakini sikuwasikia.
Sema oh, mimi nabadilisha vitu, nabadilisha vyombo.
O jamani, wanangu waliniambia niache kulewa, lakini sikuwasikia.
Watu wote sijui mimi naimba wote walogo sio Elisu au kunipa hela pombe niache. Hapa namalizia usinifoke. Mara nini tu sijui usinifoke. Mambo watu tunapiga vitu vipi vitu tunapiga kula hatuna hata mambo hela si hela nazo najifutia jasho hela najifutia jasho kwanza kidogo, kama tu anakuja okota hela niende. Ah, zipo bwana
Kuwa pombe mpaka mlango kaufungua. Saa 7 za usiku dada shuka kafunua, tulikuwa kita.
mpya. Sasa ukweli. Ah, wapi hizi pombe za Koprasidi? Ah, wapi sasa kweli hapa namalizia. Ah, wapi kuna kwanza koo kama ifuatavyo. Kwani vitu ndota vyombo hapo napata ule nimezipata kwa shida, sasa kwa nini sielewe? Hapa nimezipata kwa shida, sasa kwa nini usielewe? Piga vitu bwana, siweza kuangu tena kwa matumizi umeipata bwana. Wewe nyumba hapa ndala. Wewe nyumba ndo mrembo mwenyewe Imani Pamela huyo wewe.
Oh, ona mpea dada yangu mimi eh. Mpaka kuogopa eh. Dada yangu mimi. So hizi chupa umemaliza kila kitu hapa. Pale Plasidi pale. Peleka chombo hichi. Ole yangu mimi mwenyewe. Piga vyombo. Hizi bia mpya hizi. Hizi bia mpya to Flying Wish. Flying Wish. Ah, Flying Fish. Kila nikitaka kuacha pombe mwenzako natoka pombe mpya. Mimi mpaka nashindwa kuelewa. Yes, oti kuna mzee unaumwa.
Unajua kama hapo nyumbani tunaumwa au?
Dogo fulani kafika so sijui. Oh, ndugu zako anaumwa sijui ka. Shaenda kuwaona bwana, ndio nimekuja mwenzako penye hapa. Kuja kukuona dada yangu mimi, dada yangu mwenyewe. Desturi bwana. Si bia mpya bwana. Hamjambo. Safi. Oh, bibi uko wapi bibi? Upo ndani, sikiliza, upo ndani kumbe. Sina hela kuja kumwona bibi. Sasa kwa sababu kusoma kaanja hapa fresh. Nimepita kukusalimia na hizo hizi chupa utarudisha kwa Plasidi pale, chupa bia mpya hizi. Moja 5,000 ukipoteza bia nauzwa 10,000 hizi. Mimi ngoja niamshe gari sasa na nyimbo mpya sasa, sio kaimba Elisha sijui. Kirusa yule kasema mimi sijui imba za pombe, kaimba pombe bwana, mimi sijui. Tafuta Google kule download vyombo. Saizi safari saizi. Wewe sikiliza.
Mimi ndo napika hapa.
Mimi sitaki kula mwenyewe, nishapiga pa mafuta vingi kusema maswala ya kuchoma kachumbari pilipili kuchanganya na maganda pepo. Wewe amsha hapa.
Waliniambia niache kulewa lakini sikuwasikia. Machiziboti walisema nipunguze kutinga lakini
Mama, mjukuu wako amekuja, kalewa hatari na chupa zake zikaniachia, kaniambia nipeleke kwa Plasidi. Kaniambia nikipoteza tu hapa nilipe. Yaani kalewa vibaya.
Kisuga kaja?
Eh, kaja akasema yeye kasikia huko kwamba hapa sisi tunaumwa, nikaambie kama hivi unavyoniona mimi naendelea vizuri, la bibi yako ipo ndani. Kasema ah, mimi nimepita tu kuwaona. Kwa hivyo nafanyaje? Napita zangu. Tila lila kalewa.
Kisuga na akili kweli.
Kama kuondoka, niambia bibi yako ipo ndani, lakini kaondoka.
Yaani mtoto kwa akili yani. Ndio kapita tena ndio kuja kuniona mimi ndani ya nyumba.
Eh, kaniambia tu napita zake.
Ah, bado namwachia Mungu.
Ah, mimi mwenye maana hapa nizipeleke na mapema, sikaliamsha lideni lingine. Mama tumekalewa. Nisingapewa tena deni mimi.
Ah, peleka.
Eh, poa.
Kaburi la bibi, yeah.